Waporaji watatu wa kutumia silaha wamejikuta hawana bahati, yani kuingia choo cha kike baada ya kukutana na askari mstaafu wa jeshi la majini pale ambapo wao walipoingia katika duka moja hivi kubwa, yani supermarket, kwa lengo la kupora. Watu hao watatu ambao wawili waliingia ndani wakimwacha mmoja nje, walijikuta matatani mara baada ya mmoja wao kujikuta akiishia mikononi mwa askari huyo pale walipokuwa wakifanya jaribio la uporaji. Kupitia video iliyorekodiwa kwa kamera za CCTV katika duka hilo liitwalo Chevron lililoko katika eneo la Yuma huko Arizona, Marekani. Kamera hizo zinamuonesha askari huyo akiwawahi kwa haraka watu hao na kufanikiwa kumnasa mmoja, huku mwingine akitimka mbio pamoja na mwenzake alikuwa nje ili kuokoa maisha yao baada ya kuona tayari kimenuka. Uvamizi huo umefanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 10:30 usiku, ambapo inadaiwa mhudumu katika duka hilo alishikwa na butwaa kwa kutotegemea kupata msaada kwa mtu ambaye asiyemjua. Yeye alikuwa tayari amekwisha kuanza kujiandaa kutoa fedha na chochote ambacho vibaka wale walikuwa wanavitaka, na hasa hasa ni kwa sababu tayari walikuwa mikononi mwao wana bastola. Askari huyo mwanamaji mstaafu alifanikiwa kumdhibiti kijana huyo hadi hapo polisi walipofika na kumtia nguvuni kijana huyo na kuendelea na hatua nyingine za kisheria. Vibaka wameingia choo cha kike hawana bahati. Mwisho wa siku wawili wamemtelekeza mwenzao, wamemwacha huyo. Hata hivyo, kivyovyote vile watakamatwa tu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako muda wote. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Huko pia utatupata, tuna habari nyingi ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.